Shukran sana Meshak kwa taarifa hiyo. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ametupilia mbali cheche za wapinzani wa serikali kwa madai kuwa ahadi za Rais William Ruto si za kweli. Ameyasema haya huku vitendo vya usimamizi ama vitengo vya baharini BMU vikipokea kima cha shilingi milioni 5 katika kaunti hiyo kama alivyokuwa ameahidi rais hapo awali katika mkutano wa uchumi wa majini uliofanyika katika chuo kikuu cha Tom Mboya kabla ya maadhimisho ya sherehe za siku ya madaraka nchini. Mwenyekiti wa BMU Edward Oremo alimsifu Rais William Ruto kwa kutimiza ahadi yake na akaapa kubadilisha chama chao cha ushirika kwa mfano bora nchini. Gavana Wanga aliunga mkono kauli hiyo akiwataka viongozi watoe pongezi pale panapostahili na kuelekeza juhudi zao katika kuunga mkono maendeleo ya mashinani.
With our beach management units from all our beaches in Homa Bay to present the pledge that was made by His Excellency the President, Dr. Samoei Ruto, to these BMUs when he came here for the Blue Economy Summit ahead of Madaraka Day. And we would like to say, for those who say that the president makes promises that he doesn't fulfill, that we are here today for a promise that he has fulfilled to the BMU network of Homa Bay County. And on behalf of the BMU network, we would like to truly appreciate that he has presented to this SACCO 5 million shillings to help them to stand and to run and to be able to get their fishing gear, get proper fishing gear for themselves so that they're able to maintain their livelihoods, take their children.
Tuangazie taarifa nyingine. Chama